Hamas walivyowakabidhi mateka wa Kiisraeli chini ya ulinzi mkali. Kundi la Hamas hatimaye limewakabidhi kwa Israeli mateka wa mwisho kati ya sita waliotarajiwa kuachiliwa huko Gaza Jumamosi Februari 22, ambao walikuwa miongoni mwa mateka wa mwisho waliosalia hai na ambao pande zinazopigana zilikubaliana kuwa wataachiliwa wakati wa usitishaji wa mapigano ulipoanza mwezi uliopita. Kwa upande wake, Israel inatarajiwa kuachilia takriban mahabusu 600 wa Kipalestina kwa kubadilishana na mateka hao.
חושבים שזה אליה.
Maelfu ya watu wakiwemo wapiganaji wa Hamas walikusanyika katika eneo la Nuseirat katikati mwa Gaza, ambao watatu kati ya mateka hao, Eliya Cohen, Omer Shem Tov na Omer Wenkert, walipelekwa kwa Msalaba Mwekundu katika sherehe nyingine iliyoandaliwa kwa umakini mkubwa. Baadhi ya watoto walionekana jukwani wakiwa wamevaa mashati yenye picha za viongozi ya umauti.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.